Yes, sir. Habari wanayo sio? Bado basi ni kama ilivyokawa, kama ilivyodawa, kama ilivyo kawaida ndani ya nyumba tena ya paa. Leo tuko na sehemu safi ya tano. Hiyo itachukua muda sana kuiandaa, lakini sasa kizazi zaidi tuko na bomba tena ya paa. Tunaonga pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi ya 4 na hii ni sehemu ya 5 ya mzigo bomba sana. Wanasema ni Love Song of Illusion ya The Chosen One King Love Vocal mnyama kutoka GC Production. Ndio nazinyoosha mbawa zangu sasa. Tuko Mwanza, Tanzania. Ni baada ya kutoka Mbeya City, sasa tuko Rock City again ndani ya nyumba baba. Hebu tuende pale ambapo tulikuwa tumeishia ili kupata uondo na fahali ya ladha bomba sana Falo DJ. Hakikisha umeangalia ile sehemu ya 4 ili usije ukala matangu pori, kwa sababu usipoangalia sehemu ya 4 huku utakuwa kama unapoteza muda tu. Hebu tugonge katika sehemu ya 5 ya chuma kali sana kipa. Basi chuma inaanzia katika eneo moja hivi. Bibi anaonekana amekamatwa, kaonekana alikuwa anahitaji kumwangamiza The King. Lakini kijana ambaye anafahamika kwa jina la Sajo Yuan au unaweza kumuita Clone Prince alimwambia Kalale, nani ambaye anaweza kupingana na oda ambayo naitoa mimi? Yaani kwa mara ya kwanza bwana mdogo alitoa sauti moja kali sana. Asiwa mfalme, kile ambacho kimetokea yote hayo ni makosa yangu, na mimi ndio mtu ambaye nilifanya kitu kimoja kibaya sana. Asema ile siku ambayo unahisi ulishambuliwa, mimi ndio mtu pekee ambaye nilikuwa nimedesign ya mavazi kwa ajili ya kumpatia ubibie ili awe kama miongoni mwa watu ambao wanakuja kutumbuiza katika jumba la kifalme, kwa sababu nina mapenzi mazito sana kwa huyo mtoto. Hivyo nilikuwa natafuta tu nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kuishi na bibi Kila katika jumba la huyu la kifalme zaidi. Mzee anamwambia, kwa nini umefanya yote hayo na kwa nini hukuniambia toka mwanzo? Ase Tala bintibu lile vazi na baadaye hawa mashushushu hawa, yani wapambe walizokuonesha. Hakika hizi picha zilikuwa zina ufanano sana. Ina maana hii ilitosha kuamini ya kwamba bwana mdogo ambaye ni Prince alichokisema kina ukweli ndani yake, kuna utofauti na kile ambacho amekisema. Na bibi ni mtu ambaye alikuja tu kwa ajili ya kudansi, lakini mwamba anasema siku zote maisha yake hayawezi yakaenda pasipokuwepo bibi Kila. Yeye ndio aitengeneza ile nafasi kwa mara ya kwanza, na bibi baada ya kuvaa ile vazi alionyesha manjonjo mengi sana. Hii ikawa imemtoa kwenye hatia bibie ya kuonekana ni mtu ambaye alikuja kwa lengo la kumwangamiza The King. Mkali Sajo mwenyewe. Basi baada ya pale waliweza kupata nafasi moja kuendelea kupata burudani kutoka kwa bibie. Bibie tayari alikuwa kwenye nafasi ya kujikuta ameingia katika jumba la kifalme na sasa atakuwa na enjoy tu maisha katika ile jumba. Lakini nataka nikujuze kitu kimoja, ni kwamba bibie huyu tayari inaonyesha kuna kumbukumbu ambazo amezipoteza. Yaani ni kwamba ni mtu ambaye akumbuki kile ambacho kilimletaga katika ile jumba la kifalme. Kwa hiyo mambo yake hajakaa sawa zaidi katika swala la kumbukumbu. Leo alienda sehemu moja, kulikuwa na bustani moja kubwa sana, na imani kile ambacho nakifanya ni kizuri zaidi. Sasa huyu pembeni ni bodyguard wa huyo mkali, na huyu anafahamiana na bibie. Sasa ni kwamba kwa wakati huu bibie anaonekana hana hata kumbukumbu ya kumkumbuka huyu mtu ambaye yuko pembeni hapa, ili hali ni kijana ambaye anatoka naye katika kundi moja ambalo lilikuwa lina mission moja maalum sana. Anasema kwa sasa Keila anafikiri ni mtu ambaye ajui nini ambacho anakifanya, kwa sababu tayari kumbukumbu zake zinaonekana ziko sawa zaidi. Kwa nini ameshindwa kunitambua hata mimi ambaye ni mtu ambaye na muunganiko wake zaidi? Anaambia hatujui itachukua muda kiasi gani, lakini kumbukumbu zinaweza zikarejea moja kwa moja. Upande wa pili sasa kwa mfalme kuu yuko na huyu mke ambaye ni kama mke mkubwa tu. Anasema kile kilichotokea nadhani kilikuwa ni makosa yangu, lakini kwa wakati mwingine lazima tuwe makini sana na huyu Crown Prince, kwani anaweza akaleta kizaazaa. Hasa hapa kuna mke mkubwa na mke mdogo wa mfalme, wote wanajaribu kuonesha tu kile ambacho anakifanya Crown Prince kinaweza kuwa kinamtengenezea hatari kubwa sana kwa maisha baadaye, hivyo anatakiwa awe makini zaidi. Kuna kamzozo hapa, si unajua tena hawajawahi kupendana, lakini huyu mama aliweza kuongea na kijana wake kabla hajafika hapa. Hii ni kumbukumbu tu ya simulizi ambayo anatupa. Hasa wanafikiri nafasi yako ya kupata ufalme inaweza ikapotea, kwani kwa saizi mdogo wako ameanza kuonekana anatengeneza nafasi kubwa sana kuweza kuaminia nafasi ya kuweza kumdhibiti huyo mdogo wako, maana anaonekana na nguvu sana. Lakini baadaye watu hao wawili waliweza kumfuata, akiwa ni mama ambaye ni kama tu concubine wa mfalme pamoja na yule ambaye ni kama toasha hapo pembeni. Huyu jamaa alishagundua kwamba wamekuja kwa ajili ya kejeli tu, lakini aliweza kuwapa majibu kutokana na namna ambavyo alikuja, kwa sababu yeye mchezo mzima anaojua namna ambavyo kizaazaa kilitokea siku ile. Kali wa mambo.
Asa bwana, jaribu kuelewa juu ya kile ambacho mnaniambia na vile ambavyo mnazidi kunisisitiza. Nafikiri kila kitu kiko sawa na kiko kwenye njia yake. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimeharibika hapa. Na kama kuna jambo mnafikiri halijaenda sawa, kila kitu kimeenda sawa. Lakini Toashi alionekana ni mtu ambaye anampigia magoti na kumheshimu sana bwana mdogo, mpaka huyu mama wa kifalme katika kutambua nafasi yake, na ana uwezo mkubwa sana kupata nafasi kujiweka fulu na kuendelea kumbuka baadhi ya kumbukumbu, kwa sababu kuna vitu anaona kama vijakaa sawa ndani ya ile kumbukumbu ya akili yake yeye na bibi. Sasa kizaazaa kinasonga mbele, kwa hiyo usipate moto wala usipate joto, tunaunga hapo hapo mzee baba. Tuko chap kwa haraka kwa sababu tunahitaji kumaliza hii mambo, tulete mambo nyingine. Kwa hiyo usiogope tu, ni matela tuna advertise ambazo zipo katika mzigo wetu hapa kujua vile ambavyo vinajiri. Kwa hiyo usiguse kidude, mambo inaendelea kusonga mbele hapo hapo tulipoishia. Basi bwana mdogo akiwa anaachia mshale katika ile eneo upande wa pili, akini ni mtu ambaye analalamika sana. Anasema wewe Sajo huna chochote, ni mpumbavu na ni mdhaifu tu, kwani hata ushikaji wako wa upinde au kufanya uonekane imara. Sasa bwana mdogo akiwa anavuta ule mshale kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya, kuna kunguru aliweza kumgusa katika eneo lake la bega. Kade kapiga pembeni, afu mkali akamwahi bibie na akadondoka naye. Wajua kitu love waga kiwezi kujificha tu. Yaani hawa wawili ndio watu wenye mapenzi ya kweli zaidi, lakini mkali wetu Aki ni mtu ambaye ana force, yani yule mwamba kutoka kuzimu ambaye anaingiaga kwenye mwili wa huyu bwana mdogo. Hasa bwana mdogo baada ya hapo aliona tu kaibu fulani tu, anamwambia endelea kujichukulia uangalizi sana, sijua nini ambacho kilikufanya uje kwa wakati huu katika ile eneo, kwani sehemu ya hatari tu. Bibi alimwambia mimi kilichonileta hapa ilikuwa ni swala la kushukuru tu kwa namna ambavyo umenisaidia sana kutoka katika matatizo mengi sana. Mwanaume akasema hiyo isikupe mashaka tu, lakini jitahidi kuwa makini sana kwa kile ambacho unakifanya. Mkali Sajo huyo. Anatoka sasa. Siku ya leo mwamba alikuwa anahitaji, anaambiwa anapoteza muda tu, mimi huku nahitaji kutoka nije niutumie huo mwili, na endapo nitapata nafasi ya kurejea kutumia huo mwili na kisha mambo yatakuwa sawa zaidi. Anaambia kwa dawa ambayo tunakupatia itakuzuia muda mrefu usije ukapata usingizi, na hivyo usiwe na wasiwasi juu kama hatari inaweza ikajitokeza kwa upande wako kutokana na kile ambacho kipo kwenye nafsi ya huyo mtu ambaye anahitaji kuingia kwenye maisha yako. Bwana, sasa ni kizaazaa kinaendelea kusonga mbele. Mkali anaambiwa kwa wakati huu hataweza kulala tena. Alafu upande wa pili mkali anasema ya kwamba najua unapoteza muda, lakini muda unaokuja utaweza kupumzika na mimi nitaweza kuingia ili niweze kutumia huo mwili. Sasa unafikiri inakuwaje kwaje katika episode ambayo inafuata baba? Bwana, cha msingi na cha maana, kisha unaendelea kuwa pamoja nasi kwenye hizi burudani bomba sana hapa. Kumbuka hii ni sehemu safi ya 5, tutakuletea sehemu ya 6 hapo. Baada ya kumaliza hii sehemu ya 5, unatakiwa utulie hapo ili kutana na sehemu ya 6 ya mzigo bomba sana hapa. Anasema ni Love Song of Elation. Kumbuka inapigwa pa DJ Nite baba kwenye kipaza kama kawa kama kawaizo. Hii tutaichafua Kenya bombo zaidi. Cha msingi endelea kulike, kucomment, kusubscribe, kushare na kufanya mambo endelee kwa bomba zaidi sana. Asante sana wadau wangu ambao mnachukua nafasi ya kuendelea kulike, kusubscribe na kushare. Mambo endelee kwa zaidi zaidi. Mimi naitwa FarruDJ kutoka GC Production. Ukiwa unahitaji kuipata hii hapa kazi, unaweza ukacheki na namba za simu hizo hapo za 0686414059. Hapo 14059 utaweza kuipata ikiwa katika muonekano angavu zaidi ya hapa. Asante sana kwa time yako. Let's say ciao. Asante sana wadau wangu wa nguvu. Yente yente.